We negotiated the composition of IEBC. Tukasema Azimio will be given X number of people to select. KK will be given X number of people to select. Raila alikuwa na sisi Azimio, na tukakubaliana kupitia kwa Raila members wetu wa Azimio watakuwa ni akina hawa ama ni namba hii, naye Ruto yake pande hii. Sasa Raila na Ruto wameenda pamoja. Hiyo IEBC kuna namna gani? Halo? That's already a compromised IEBC. Na chama kama Jubilee ambacho kiko na 7.1 million voters, registered voters, we do not have an opportunity to have somebody in that panel. We are very careful when we talk, we have to be very careful when you talk about mambo ya IEBC. This guy ni juu ya gari tu, juu ya gari tu. So Raila has now joined so that he can buy another, they can buy another car. Yeye pia atokeze kichwa wapi? Juu ya gari. Because that's all William knows. Since 2013, kichwa ya Ruto imekuwa juu ya gari. He doesn't know what a desk is. Ile desk anajua kukalia ni ya Biden tu kule Ulaya. But hapa locally, he has never sat behind a desk to try and solve the problems of Kenyans. The Auditor General told us that in the last 7 months, in the last 7 months, William Ruto and his team withdrew from the consolidated fund 1.3 trillion shillings in cash over 7 months. 1.3 trillion shillings. Sasa Raila, hiyo ndio umeenda kuangalia pahali iko ama umeenda kufanya nini kwa Ruto?
Enda kukula hiyo.
How can you join such a guy?
Amefuata. Amefuata hiyo.
How? Na sisi tulitembea hapa tukitafutia Raila kura. We were all over here at Azimio tukitafuta kura. Hata kama kweli umeamua kwenda, kwa nini usiambie wale mmekuwa na wao ya kwamba unaenda? Huwezi tena chomoka hivi tu kama pia umeiba kitu, unaenda tu chwa, hauwezi. It's in order for you to sit down your colleagues and tell them, I have now seen better light the other side, allow me to go. Tutamkataza ya nini? Kama umeamua, umeamua. But there is a way I believe that some of those things should be done. Jamani wa Kenya, I am asking you and I'm begging you, never forget that day. Never forget. Ninasema impeachment was painful, but there is nothing more painful than seeing a young man being shot at for just saying, I want school fees. Na amekuja na maji na bendera na simu, na wewe unampiga risasi. So the issue of punitive taxes are things that we can never forget. And I don't trust what Raila said, that he is going in to ensure that those who are murdered and the rest, blah, blah, blah. We had a pact. Before we got into the NADCO report, we had agreed that we do not want anything written in the NADCO report. Two things: cost of living and compensation of those who had been killed. It was not done there. Then, I can assure you, with William Ruto and having gotten Baba inside, it will not be done. Hii itakuwa wimbo kama kawaida, na utaona tu vichwa juu ya magari ambayo tumezoea Kenya hii. We in Jubilee, our presidential candidate is Fred Matiang'i. Ni sawa sawa? Na ni kwa sababu kuna wale ambao na unajua ni gumu sana kupanga chama bila presidential candidate. Kwa hivyo wale wengine pia wako presidential candidate kwa vyama vingine wasisikie uchungu kwetu, sisi pia tunajipanga. Ama namna gani? Tunajipanga. Jana nilikutana na gari pale when I was about to get home. Nikaona gari imekwama. Hiyo gari jamaa akakuja akaniambia nisaidie kujump start. Kaniambia ni electric car. Na aliniambia hii electric car ikikwama, kama mguu ilikuwa imeangalia hivi, ukisukuma inaenda pande. Kwa hivyo hata gari mpya chunga.
Halo? Mumeelewa? Chunga. Unaweza sema unaingia gari mpya, ukute ni aina hiyo ya mguu. Ikimeangalia baada hii hakuna kurudisha laini. Imekwama hivyo tu. Nikamwambia tusukume, anambia tukisukuma inaingia kwa mtaro. Sasa njia tu ni unipatie jump start. Bila hiyo hawezi enda popote. Hapa Jubilee tuko gagari. Instead of ya kusumbuana na jump start, kuja twende kazi. Makofi, thank you so much. Huyu ametoka tena bas, ameingia Jubilee. Thank you so much. This lady has left UDA, ameingia Jubilee. Makofi, thank you so much. This guy was independent, he has joined